Hapa tumeambiwa kwa yule mtu fakiri ale mali ya yatima bil maarufi. Kuna kisa kimesimuliwa na Mama Aisha radhiallahu anha, ni hadithi hiyo. Amesema Mama Aisha radhiallahu anha, anna Hinda ibnatu Utba imraatu Abi Sufyan, hakika Hindi binti Utba mke wa Abu Sufyan, jaat ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nyumbani kwake. Na kwa Mtume ndo nyumbani kwa huyo Mama Aisha, kaona hili tukio ndo anasimulia. Hindi binti Utba, yule mke wa Abu Sufyan, ndo aliyemuua Hamza, akaamrisha apasuliwe, atolewe ini lake yale alipokuwa kafiri. Alisilimu baadaye na kuonyesha kuwa Uislamu wake ulikuwa mzuri, ndo kaja kwa Mtume kuulizia ishu muhimu, sensitive issue. Kaja kwa Mtume Hindi bintu Utba, faqalat, akasema, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun, hakika Abu Sufiani, yani ndo mumewe huyo, kaja kumlalamikia mumewe, kaja kwa Mtume wa Allah ambaye ndo qadhi al-qudha, ndo kadhi mkuu wa umma huu. Kwa hiyo ni shauri la kisharia, kaja kuleta malalamiko yake. Anasema huyu mama, inna Aba Sufyana rajulun shahih, hakika Abu Sufiani mume wangu ni mtu mmoja bakhili sana. Kamuita shahih kwa sababu alikuwa yuko well off, ni kiongozi katika viongozi wa Maka. Vita vyote alivyopigana na Mtume vingi, yeye ndo alikuwa jamadari kabla hajasilimu. Anapigana na ndugu yake. Halafu ni mfanyabiashara kama walivyo watu wa Maka, wengi wao ni wafanyabiashara. Kwa hiyo alikuwa kwa senti za kula tu nyumbani hazimpigi chenga, na familia yake kuvaa vizuri, kula vizuri, alikuwa ana uwezo, lakini mahesabu yalikuwa makali, bakhili kupita kiasi. Ndo wale wanaopenda kuona zinaongezeka tu, hawapendi kuona zinapungua. Mpaka mama anakuja kulalamika kwamba mume wangu Abu Sufiani ni mtu mmoja bakhili sana. Bakhili kwa maana ya bakhili. Ubakhili wake, la yutini minan nafaqati, hanipi yale matumizi ya lazima nyumbani. Nafaka, infaq ni matumizi ya nyumbani, panahitajika chakula, nguo na mambo mengine kwa ajili ya mke na watoto. Lakini mara nyingi watu hulalamikia chakula. Kwa sema hanipi matumizi ya nyumbani kiasi kinachotosha. La yutini minan nafaqati, Abu Sufiani hanipi matumizi ya kawaida ya nyumbani, ma yakfini wa yakfi bania, kwa kiasi ambacho kinaweza kunitosha mimi mkewe na watoto. Huyu mke ndo mama wa watoto wake Abu Sufiani, anawafanyia khiana mpaka watu wake wa nyumbani, mpaka mama anaenda kulalamika. Malalamiko yake na maswali yake yako hapa. Anasema la yutini minan nafaqa, Abu Sufiani hanipi matumizi ya lazima nyumbani, ma yakfini wa yakfi bania, kwa kiasi kinachoweza kunitosha mimi na watoto, illa ma akhadhtu min malihi bighairi ilmi, isipokuwa ninachochukua kwenye mali yake bila mwenyewe kujua. Yani ili matumizi ya nyumbani yatoshe, anachonipa yeye ambacho hakitoshi, lazima nifanye maarifa, nikaibe kwenye mali zake bila mwenyewe kujua, nikamilishe mahitaji. Sasa swali lake huyu mama la msingi liko hapa, kaja kumuuliza Mtume, fahal alayya fi dhalika min junahin, nikifanya hivyo ewe Mtume mimi sipati dhambi? Sina kosa nikifanya hivyo?
Yani mfano wa haraka haraka, kama watoto wale mabarobaro na wari, ili washibe wanahitaji vibaba viwili vya ngano. Abu Sufiani asema kimoja kinatosha. Alafu watoto wote watalalamika njaa kwa mama, mama sijashiba, mama sijashiba. Unaona? Baba anasema kimoja kinatosha. Bajeti yake ilikuwa iko chini kidogo. Wenzake kila sikukuu wanawavalisha watoto wao nguo mpya nzuri, pengine kuna za asubuhi, wakirudi adhuhuri wanabadilisha nyingine, na za jioni za kutokea nyingine. Yeye anaweza akauliza, kwani za mwaka jana sizipo? Hizo hizo zinatosha, wavalisha hizo hizo. Hasa mama hawezi hivyo kuona jirani yake wametoka fresh, wakiweka wavalisha za mwaka jana. Sasa afanye mipango yake, aingie kwenye mifuko ya mzee, kwenye hazina zake, arekebishe mambo, watoto na wao wafurahi. Kaenda kuuliza, nikifanya hivyo sipati dhambi? Mtume akamruhusu, kamwambia khudh min malihi bighairi ilmihi, endelea kuchukua kwenye mali zake hata kama yeye mwenyewe hajui, lakini bil maarufi. Nasisitiza hili neno bil maarufi. Khudh min malihi bighairi ilmihi bil maarufi ma yakfiki wa yakfi baniki. Wewe ni mkewe, hawa ni watoto wake, na wewe ndo mama wa watoto wake. Jukumu la kumaintain nyumba ni lake yeye. Sasa kwa nini akwepe jukumu lake? Awaweke watoto na njaa wakati chakula anacho, awaweke watoto na dhiki wakati uwezo anao. Kwa hiyo kaambiwa hii ni haki yake kuwahudumia. Kwa hiyo kama hatimizi, chukua katika mali zake utimize, lakini usizidishe. Ndio hiyo bil maaruf. Nataka kufafanua hicho, umenifahamu eh? Kama watoto ili washibe wanahitaji kilo moja, yeye anakupa nusu kilo, fanya maarifa kutoka kwenye mali yake ukamilishe na hiyo nusu ilobaki. Ni jukumu lake ili, hujamuibia, umemsaidia kutekeleza jukumu lake. Lakini kaambiwa bil maarufi ma yakfiki wa yakfi baniki, chukua kiasi ya haja tu kinachoweza kukamilisha yale mahitaji ya lazima, kiasi cha kukutosha wewe na watoto. Usije ukasema nimeruhusiwa, ukafungua akaunti benki, ukawa tena kila siku unachomoa laki laki moja moja unaweka wewe benki. Hapana, sio hivyo. Nyoosha yale ya muhimu ya lazima, halafu mali yake mwenyewe mtunzie kama kawaida. Kwa hiyo na hii huku kwa mayatima wameambiwa wale ambao wana uwezo wasiguse kabisa, hiyo ndo kheri kwao. Wale wasio na uwezo wachukue bil maarufi, yani ndo hiyo kiasi ya haja tu, usizidishe ukamdhulumu huyu ukamharibia future yake mtoto. Imeeleweka vizuri eh? Haya, kwa leo inshallah inatosha hiyo moja na mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wabtalu liyatama, kuweni mnawajaribu hawa mayatima uwezo wao wa kiakili na kiutendaji kwenye stadi za maisha, muwafundishe alafu muwe mnawajaribu. Wabtalu liyatama, wajaribuni, kuweni mnawapima hawa mayatima kwa muda wote mnaokaa nao kwa kuwalea, hata idha balaghu nikaha, mpaka wanapofikia umri wa ndoa, wakishabale. Wapimeni tangu huku chini mpaka wakifikia umri huo muwe mnawapima wapima. Imefahamika hiyo eh? Fa in anastum minhum rushda, mkijiridhisha wamenyooka wako vizuri, hapo wakishafikia utu uzima hapo, mkijiridhisha wako vizuri, fadfa'u ilaihim amwalahum, wakabidhini haraka mali zao. Umemlea, umemwandaa, umempa mbinu mbalimbali, ukajiridhisha yuko vizuri huyu mwanangu, kiasi nikimkabidhi hii mali anao uwezo wa kuitunza mwenyewe na kuiendeleza, mkabidhi mali yake.
Wala taakuluha, na huu wakati mnaozilea nyinyi mali zao na kuwalea wenyewe, musizile hizo mali zao israfan, kwa fujo, wabidaran, na kwa kuziangamiza zikawa zinatoweka. Nyinyi mzikuze, mziendeleze, sio mtengeneze mazingira ya kuzitowesha ili akikuwa pasiwe na kitu. Msifanye hivyo. Ayakbaru, mpaka wenyewe wawe wakubwa. La taakuluha israfan wa bidara, msizile mali zao kwa israfu na kuzitowesha, kuzitokomeza. Ayakbaru, mpaka wenyewe wakuwe, yani mzitunze mpaka wenyewe wakuwe. Waman kana ghaniyan, na muda wote huu wa kuihifadhi mali yake, yule atakayekuwa ni mkwasi, ana uwezo, falyastafif, hii mali ya yatima bora aiache, asitie mkono, atumie uwezo wake kumtunza yatima na kumtunzia vyake. Mwenye uwezo bora afanye hivyo. Yote hii ni ibada, utakwenda kukuta thawabu zake kwa Allah huko. Mwenye imani anatakiwa afanye hivyo. Waman kana faqira, na yule ambaye ni fakiri, maisha yake duni, falyakul bil ma'ruf, anaweza akala mali ya yatima, lakini kiasi ya haja ale, na huku anaiendeleza anaiboresha, amuhifadhie mwenyewe mpaka akue. Fa idha dafa'tum ilaihim amwalahum, hapo akiwa wakubwa mtakapowakabidhi wenyewe mali zao, fa ashhidu alaihim, wekeni mashahidi washuhudie kuwa mnawakabidhi. Wakafa billahi hasiba, Allah anatosha kuwa ni muhasibu mzuri, anafuatilia, anatunza kumbukumbu, anahifadhi kila kitu. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.